Class watatu saa hii. Ninaamka najisikiza nasema I cannot go to the I can't even go to perform. Leo nilifaa kuwa kazini. I can't go and do
Hello good people, karibuni sana. Oh my God, guys. Lazima ningemtafuta huyu mrembo atuambie kule Ukambani kuna nini? 'Cause we jamani, mi naona moto, yani naona kule kumewaka, naona watu wanalia kwa mtandao, naona wengine wamefungwa and matusi yenye haishi. Tafadhali The Ivano TV, karibu tuelezee kuna nini kule Ukambani tafadhali.
Okay, so guys, I'm reporting from Kambaland. Lucy ameweza kunitafuta kwa sababu ananiambia nimwelezee ni nini inaendelea. Anaona waimbaji wetu wakilia, wengine wako kwa cell. So this is what is happening, Lucy. TNC Kenya, sorry. Kuna Solo anaitwa Solo, kuna Stella na kuna Ndeke. Sasa Ndeke alikuwa amearestiwa na ma DCI akiwa kwa nyumba yake, akapelekwa Machakos prison, akatolewa Machakos prison, akapelekwa pale Kiambu police station, but alitolewa. So after kutolewa, tuliona Solo na yeye aliweza kushikwa. So Solo ako pale GK Athi River, although kulikuwa na kesi ingine ilikuwa inaendelea hapo, hiyo sitaongelelea sana.
Hebu kidogo.
Alafu
Huyu Soro ndio Stephen Kasolo mwenye tunajua Kitore.
Eh,
Okay. Okay.
Yeah, so as we speak right now, Solo ako ndani na ameshtakiwa na Stella kwa sababu Stella anasema aliweza kumtusi, amekuwa akimtusi, amenyamaza, hata akinyamaza anakuja tu anamtusi tena. So alisema anataka amfunze Solo adabu, atakaa huko GK Athi River for 8 good days, na ndio maana unaona ati Stella analia leo. Alikuwa na mauchungu sana, akaingia live akaelezea watu. Ameweza hata kwenda pale kwa mtandao wake wa Facebook akaweza kuandika ya kwamba yeye kuanzia leo sio gospel artist, na huwezi jua kwa nini amesema hivyo. Na pia Ndeke ameweza kwenda pia na yeye pale kwa mtandao wa Facebook akaweza pia kuandika na yeye akasema pia yeye sio mwimbaji wa nyimbo za Injili, ataingia kwa nyimbo za benga. So I don't know what is happening to them, but we are just praying for them. Kwa sababu kuna video zimetokea saa hii ziko viral za, lakini mimi hii kitu mi naweza sema tu wasameheane, kwa sababu hawa ni watu na ambao wameokoka, tunapenda nyimbo zao, tunapenda kusikiza nyimbo zao. Sisi ile kitu yenye tunataka kama Wakamba, tunataka tu wakuwe na amani, wa reunite, wafanye yani wakuwe tu like brothers. Juu ukiangalia pale Solo aliweza kushikwa lini? Saa hii tuseme amemaliza 2 days. 2 days amekaa hapo, hata familia yake ijulikani inakula nini, maybe hata watoto wake wako wanashtuka, "Hey, daddy ako wapi?" Kumbuka Kasolo ako na watoto watatu, so maybe wanashtuka, "Hey, kwani daddy alienda wapi?" Alafu Shane anakuanga na simu, so maybe anaona tu hizi vitu zenye zinaendelea. Yani unaweza pata hata huyo mtoto ako na trauma, anauliza, "Hey, daddy ndio huyu tunamwona hapa, lakini hatuongei na yeye, afanyi nini?" So mimi nilikuwa nauliza tu for the sake of the family. Yes, mi sijakataa Solo alikosea, sijakataa, but for the sake of the family mi naomba tu aachiliwe. Alafu pia I think he has learned a lesson. Kama itawezekana tu Mam Stella msamehe na waishi kama madugu vile tu walikuwa wanaishi kutoka kitambo. But ukiangalia pale kwa mitandao watu wanasema Ndeke is the cause of everything. So I don't know how Ndeke Muthanga is concerned, but watu wanasema hivyo. Yeah. Sijui kama uko na swali.
Yeah, but Yeah, but Ivano, mi nimekuwa nikifuatilia Kasolo na Kasolo ni mtu mwenye ako na matusi sana. You know, for me I think it's a good lesson because si Stella tu peke yake ametukana, nimemwona pia akitukana watu wengine. Although pia kama yeye anakuanga ametukanwa, unajua sometimes tunasemanga silent is the best option, unaona? But yeye hata maybe watu wakivurugana huko, namuonanga tu kwa mtandao anajirecord, anaingia live, anatukanana. I remember the time kuna mwanamke mwingine pale alikuwa, sikumbuki jina yake, but hii time mama anaitwa mama nani, Mama Shani, ule bibi yake, kuna time walikuwa sijui wamevurugana na Kasolo, so ule Kasolo alitukanana sana pale, na kuna mwanamke mwenye alikuwa anatukana, lakini zile matusi zenye anatoa si hizo matusi za mtu mwenye unaweza fikiria he's a gospel artist. And I'm here like najiuliza what is really happening to our gospel industry, because guys, mnakumbuka saa hizi, okay, hii side ingine ya sasa, acha Wakamba, hii side ingine tena ya Wakikuyu nako huko kumewaka moto. Kuna wale saa hizi wana sodomize wanaume wenzao na ni maprophet. Aya, kuna wale wengine akina Karago, bibi ameachwa nyumbani na ng'ombe na buzi. Na Karago ni gospel artist, ni mtu ana watu wanamuamini sana, ni mtu mwenye anachangishia watu. I'm like, what is really happening in the gospel industry? Ukienda kwa secular kule watu wametulia, hakuna mambo mingi, watu wametulia, wanachapa kazi, but huku watu wanatukanana, watu hata hawana huruma na watu wengine. For me I think it's a very very good lesson for Kasolo. Yeah. Ama
Okay, so Lucy, wewe ukiulizwa between Ndeke na Solo nani ako na makosa hapo, utasema ni nani ako na makosa?
Kitu ya kwanza mi unajua nimekuwa nikimfuata sana, siwezi sema mambo ya Ndeke sana cause sijamfuata sana, but huwa nafuata Kasolo. Kando na kumtukana huyu sasa Stella, amekuwa pia akitukana watu wengine. For me I'm happy for the lesson, okay? But saa hizo mimi I think those 2 days already amelearn, na hata kama ataongelesha mtu mwingine vibaya, atamuongelesha na atakuwa anafilter maneno yenye anatoa, si kutoa tu maneno, atakuwa anaifilter such that hakuna mtu mwenye anafika kumpeleka mahali amepelekwa saa hizi. And for those 8 days angekuwa amelearn vizuri tena sana. But pia mimi nimeona kuna hao watu wanajiita sijui Cosmos Foundation, kitu kama hiyo, si ndio? Sijui kama umeona. Wamemuita huyo Stella na wamemuomba wakamwambia amforgive, na Stella amekubali akasema atamforgive. Lakini sasa kumforgive si lazima aende kule a withdraw kesi, unaona? Yeah, but for me I don't support Kasolo hata kidogo. I'm happy vyenye amefunzwa lesson. Yeah.
Okay, so Lucy, huyo mwanamke mwenye anaitwa Stella ni mwanamke na ambaye ako na heshima zake, na pia mimi nilikasirika vile niliona anatusiwa, anaitwa maneno, but what was the cause of this? Because Solo alikuwa amekosana na Ndeke, so wangefaa wamalizane wao wawili bila kuinclude Stella.
Yeah.
Juu they went to an extent ya kuuliza Stella ako wapi bwanako, we ni divorcee, sijui tuonyeshe bwanako. You see, like those they are private, I think they are personal, very private. So ni kama hapo ndio Stella alikasirika.
Yeah, sure. Oh, okay.
Na pia Ndeke alikuwa anatusiana matusi yenye na ambayo it is very expensive. So hapo hao watu wawili mimi hata hakuna mmoja mwenye naweza tetea. Kama ni Ndeke pia yeye alitusiana, kama ni Solo pia yeye alitusiana, but mimi ile kitu yenye inanikasirikishanga sana, sipendangi vile wanaingiza mabibi zao hapo ndani, wanaingiza watoto ndani.
Yeah. Yeah.
Kama ni wao wamevurugana, wavurugane tu wakiwa wawili, but let them exclude the family, let them exclude the wives too.
Yeah.
Juu matusi iko kwa mtandao ati wanatusi mabibi zao. Ah, hapana.
Yeah. Sure. Imagine si vizuri, si vizuri hata kidogo, cause you know, hii social media, hizi vitu zenye tunapost leo si ati zinaisha. Au watoto watagrow na wataona hiyo maneno and watagrow wakiwa na beef. Guys, I hope mnajuanga, okay, sisi Wakikuyu na Wajaruo tunakuanga na beef, lakini sisi wenyewe hatujuangi ilikujia wapi, okay?
Ukisikia mtu kama Raila anasimama, huwezi taka kumsupport, lakini sisi wenyewe hatujui ile nini shida ilikujia wapi. Ni ile vyenye tumekuja tukapata kukienda, ndio huwa tunafuata. Sasa hao wawili wakikuja, beef ikikuja, hata watoto wao wakigrow, utapata watakuwa wanaenda kwa meetings, mtu anakaa kando, mwingine anakaa kando, hataki kumuona. So for me I support Ivano wafanye forgiveness na pia waendelee na life. Yeah.
Yeah, so Lucy, ni kwa hayo tu kwa sasa, but I'll keep updating you. So we will keep updating our fans.
Okay, thank you. Thank you so much.
Okay, bye.
I appreciate kukuja hapa at least kuniexplainia. Thank you so much. I'm TNC Kenya. She's the Ivano TV. Subscribe to her YouTube channel and mine too. Tunawapenda sana. Bye bye guys. Take care. Bye.
Bye guys. We love you so much.